Nimekuona kwenye huu ukumbi, labda Watanzania wanataka kujua umekuja kama nani, mdau au mtu ambaye tayari umeshaweka kitu chako kwenye hili pambano?
Nimealikwa. Nimealikwa kwa sababu waandaji wanajua napenda ngumi na nimekuwa nikifuatilia ngumi. Ingawa sijawahi kuhudhuria kwenye majukwaa, lakini nimekuwa nikiangalia kupitia Azam TV. Na nafikiri kesho itakuwa ngumi zangu za kwanza kuziangalia live. Yeah.
Kipi cha utofauti ambacho umekiona? Nadhani umehudhuria kwenye matamasha mengi sana, hususan haya ya ngumi umeona kupitia kwa TV kama unavyosema. Kipi cha utofauti ambacho umekiona ukiwa live kwenye eneo la tukio?
Mwekezaji kwanza yuko serious. Kuweka ukumbi sehemu hii unajua inahitaji uthubutu. Kwanza nimevutiwa sababu tumeshazoea kwenye maukumbi kule, lakini kuweka ukumbi huku nimevutiwa. Lakini kilichonivutia zaidi ni age ya Ibrahim Mafia. Unajua michezo hii inapiganwa na watu ambao bado vijana, kilomita hazijasoma kama sisi. Kwa hiyo nimevutiwa na age, nimevutiwa na group yake huyu bwana ya Mafia Boxing, jinsi ambavyo amekusanya watu wengi. Nishawahi kuhudhuria mara mbili mara tatu. Kwa hiyo hiki ndio kimenifanya hata nilipopata mwaliko wa kuja hapa siku sita, kwa sababu nimeona ni watu wanawekeza na ni watu ambao wanataka kuipeleka ngumi mbali kidogo. Yeah.
Najua we ni mdau wa ngumi, umefuatilia sana Ibrahim Mafia dhidi ya South Africa huyu Sabalo. Unauona mkanda ukibaki nchini?
Sijui kwa nini nimekuwa na imani sana na huyu mtoto. Nilimwangalia kidogo kwenye boxing yake ile ya Tanga. Alifanya vizuri kama unakumbuka. Kwa hiyo sina wasiwasi kabisa, ingawa mabondia wa South Africa wamekuwa wakitutisha sana. Hata mwanzo nilipoambiwa kwamba anapigana na South Africa, lakini nikiangalia age yake, nikiangalia na jinsi ambavyo nimeshashuhudia akifanya mazoezi, nimeonyeshwa nini zile mkanda wake akifanya mazoezi na boxing yake aliyofanya Tanga, na asilimia zaidi ya 90 kwamba atashinda na atabakisha mkanda hapa. Yeah.
Mimi ulivyohitaji Tanga lazima nikuchokoze bwana. We ni mnyama ujue.
Ndio.
Na kesho kutwa unaenda kucheza na Coastal Union pale. Hebu tunaionaje game?
Hebu tuzungumzie boxing.
Mimi najua si mnyama.
Eh?
Siwezi kukuacha kwenye
Leo tuko tunamzungumzia Ibrahim Mafia. Hatumzungumzii mnyama.
hilo, lazima utie neno bwana.
Simba atashinda, atashinda. Hii kufungwa juzi sikusumbue, ni mchezo. Kuna wakati mwingine unatakiwa ufungwe. Huwezi kushinda kila siku. Kwa hiyo no doubt atashinda.
Na bado mna imani na ubingwa?
Kubwa sana. Kwa nini?
Pointi 7.
Balaa tutaanza kuliona leo kule kwa jamaa jirani.
Lakini kocha mkuu hayupo lakini.
Si wako wasaidizi. Unajua makocha wakuu watu wanashindwa kuelewa. Kocha mkuu anakuwa na wasaidizi wake. Na kiukweli msaidizi anatakiwa awe mkali kuliko kocha. Yaani kwa mfano mimi kama kwetu sisi, if I'm a director kwenye film, nitakayemweka assistant wangu lazima awe na uwezo mkubwa sana. Mimi nitakuwa namzidi experience na vitu vidogo vidogo. Lakini lazima awe mzuri, la sivyo atanishauri nini sasa? Si ndio? Kwa hiyo mimi mpaka nimkubali awe assistant wangu, maana yake huyo ni mzuri sana. Hata Ferguson alivyokuwepo, naamini msaidizi wake alikuwa mzuri zaidi yake yeye. Yaani mtu utakayemweka msaidizi ni lazima kwanza umkubali alafu ndio umweke msaidizi, si ndio? Yes. Lakini pale tuna Matola usisahau.
Bado mna imani naye?
Kubwa sana.
Lakini kuna kipindi Matola alikuwa hafanyi vizuri.
Lini? Mimi sikumbuki.
Kuna kipindi kilikuwepo alikuwa hafanyi, mashabiki walikuwa wanapiga sana kelele.
Hapana, hapana. Matola amefanya mambo makubwa sana katika nchi hii, watu hawajui tu. Hivi vipaji unakumbuka alivyokuwa B, vile vipaji vyote.